Was empty on the third day.
Kwa hiyo kihistoria ilikwisha kuthibitishwa na kuandikwa kwamba kaburi la Yesu lilikuwa wazi siku ya tatu.
Hallelujah.
Haleluya.
So here they are, we have read the story about the resurrection.
Kwa hiyo hapa tumesoma sehemu ya hadithi kuhusu ufufuo.
And we see the story about that on the first day of the week, Mary Magdalene and the other Mary went to the tomb.
Na tunaona hapa kwamba tumeona kwamba siku ya kwanza ya juma yule Maria Magdalene na Mariamu mwingine walikwenda kaburini.
Mary Magdalene is the famous sister in relation to the ministry of Jesus, all the teaching of Jesus until his ascension. Mary Magdalene was always there.
Na Maria Magdalene alikuwa ndio mwanamke ambaye alikuwa maarufu katika huduma ya Yesu kutoka alipokuwa akifanya huduma kwenda msalabani mpaka alipopaa kwenda mbinguni. Maria Magdalene alikuwepo hapo.
You know, some of us, when you remember where Jesus found you, you look back and say, oh, if it was not the Lord, where would I have been?
Na unajua wengine wetu hapa ukitazama nyuma na kuangalia kule Yesu alipokutoa, unasema kama isingekuwa Yesu nisingekuwa hapa.
Where are my friends that didn't find the Lord? Where are they?
Wako wapi rafiki zangu ambao hawakumpata Bwana? Wako wapi?
When you look to the state they are, you say, oh God, I thank you for the grace.
Unapotazama hali walizonazo unasema Baba, ninakushukuru kwa ajili ya neema.
So, Mary Magdalene was found by Jesus. She was possessed by 7 demons, the scripture says very clearly.
Na Maria Magdalene alikutana na Yesu wakati alikuwa na mapepo 7.
And Jesus set her free.
Na Yesu akamweka huru
And she never left Jesus, serving him, ministering him.
na kumwacha Yesu akimtumikia.
Yes, all the movement during his teaching, including at his crucifixion, she was there, and she was the first to go to the tomb.
Na alitembea naye pamoja yote katika mafundisho yake, hata kusulubishwa kwake, na hata alikuwa wa kwanza kwenda kaburini.
Hallelujah. Magdalene means that she was the woman from Magdala.
Na Magdalene ilikuwa inamaanisha kwamba alikuwa ni mwanamke aliyetokea sehemu ilikuwa inaitwa Magdala.
Yeah, Magdala, a place of the high tower.
Na Magdala ni sehemu ya mnara mrefu.
And so she has become famous like that.
Na kwa hiyo akawa maarufu kwa namna kama hiyo.
Some of you, when you ask, why Jesus of Nazareth?
Wengine wengi mkiulizwa kwa nini Yesu wa Nazareti?
He grew up in Nazareth.
Alikulia Nazareti.
He was born in Bethlehem, but he grew in Nazareth.
Alizaliwa Bethlehem, lakini alikuwa Nazareti.
Some of you, you were born there over to the mountain where there are the bananas and other things, but now where have you grown?
Na wengine mlizaliwa huko milimani ambapo kuna ndizi, lakini umekulia wapi?
Where have you grown?
Umekulia wapi?
Eh? She don't know her mountains. She just go once in 5-10 minutes, 10 years. So, Jesus born in Bethlehem, but grow in Nazareth.
Kwa hiyo Yesu alizaliwa Bethlehem, lakini akakulia Nazareti.
So he's Jesus of Nazareth.
Kwa hiyo yeye ni Yesu wa Nazareti.
The place you grow up is more famous than the place we are born.
Na sehemu ambayo umekulia ni maarufu zaidi kuliko sehemu ambayo umezaliwa.
After he came from Egypt, Joseph and Mary, they find it uncomfortable to go to Bethlehem
Baada ya kutoka Misri, Yusufu na Maria waliona si vyema wakashindwa kwenda kule Bethlehem
because of the fear of the plan was there before to execute the son.
kwa sababu ya ule mpango wa hofu ya ule mpango uliokuwa mwanzo wa kumuua mtoto.
So they went to Nazareth.
Kwa hiyo wakaenda Nazareti na akakulia huko.
So he grew up there. Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
So the word of God says that there was an earthquake
Kwa hiyo neno la Mungu linasema kulikuwa na tetemeko
on the first day of the week.
katika ile siku ya kwanza ya juma.
There was an earthquake.
Kulikuwa na tetemeko
An angel descended from heaven
na malaika akashuka kutoka mbinguni
and rolled back the stone.
na akaliviringisha lile jiwe.
The stone was so heavy
Lile jiwe lilikuwa ni zito sana,
because Joseph of Arimathea, he picked the biggest stone because in relation to the good tomb that he prepared to bury the body of Jesus.
kwa sababu ile Yusufu Arimathaya alichagua jiwe ambalo lilikuwa ni kubwa na zito kwa sababu ya lile kaburi ambalo aliandaa kwa ajili ya kumzika Yesu.
And also it was an evidence to make sure that That once the Lord resurrects, it is going to be a proof that this is a supernatural. It's not the hand of man.
Lakini pia ilikuwa ni ishara kwamba pale Bwana atakapofufuka ikawe kwamba ikajulikane kwamba hii ni nguvu ya kiungu wala si kazi ya mwanadamu.
On top of the big stone at the tomb,
Na pale juu ya lile jiwe kubwa katika kaburi
there was a special guards
kulikuwa na walinzi
who were stationed there to make sure that all the disciples of Jesus, they're not going to crude and come and destroy their body and they declare that he is risen.
kwamba wanafunzi wa Yesu hawatakuja kaburini hapa wakaiba mwili wa Yesu na kwamba wakaenda kutangaza amefufuka.
So they say that, oh, the last lie is going to be the baddest one.
Na wakasema kwamba uongo wa mwisho utakuwa mbaya zaidi.
We better make sure that there is no last lies.
Lazima tuhakikishe kwamba hakuna uongo wa mwisho.
No one is going to store his body, and we make sure that this guy is staying there in the grave.
Hakuna atakayekuja kuiba mwili wake, lazima tuhakikishe hapa anabaki kaburini.
But no power, no principality was able to block Jesus not to come out from the grave.
Lakini hakuna nguvu wala mamlaka ingeweza kumzuia Yesu kutoka kaburini.
The unique power of the Holy Spirit,
Ile nguvu ya kipekee ya Roho Mtakatifu,
after he has accomplished the work of our redemption,
baada ya kuwa amekamilisha kazi ya ukombozi wetu,
what left was to destroy the power of death.
kile ambacho kilibakia ni kuiharibu nguvu ya mauti.
Death was the power that was threatening life all over.
Mauti ilikuwa ni nguvu ambayo ilikuwa ikitishia maisha kila mahali.
Even now it is still, especially those who are not with the Lord.
Hata sasa bado iko vile vile, zaidi kwa wale ambao hawana Bwana.
Those who are in the Lord, if they lie in the if they sleep in the Lord, they will rise again.
Wale ambao wako ndani ya Bwana, kama wakilala katika Bwana wataamka tena.
So they are not they have already the conquering power of death.
Kwa hiyo wanayo tayari ile nguvu ya kushinda mauti.
You have the conquering power of death.
Unayo nguvu ya kushinda mauti.
Make sure you remain in the Lord Jesus Christ and that you live for him, because if Jesus tarries, you may lie, but you will rise up.
Hakikisha kwamba unabakia ndani ya Kristo ili kwamba uweze kushinda ile nguvu ya mauti, kama Yesu alikufa ili wewe kwamba uweze kufufuka.
Hallelujah.
Haleluya.
The guard who were guarding the tomb,
Wale walinzi walikuwa wakilinda kaburi
they were shaken by the greatest earthquake that came down.
wakatikiswa kwa lile tetemeko kubwa ambalo lilishuka,
The shaking was unbelievable.
na lile tetemeko lilikuwa la kushangaza.
They have to learn for their life.
Ilibidi wakimbie kuokoa maisha yao.
They have to learn for their life.
Ilibidi wakimbie kuokoa maisha yao.
The recording said that they were like dead men in the scaling of the angel of God who descended down from heaven.
Na kumbukumbu hapa tunasema kwa ile hofu walikuwa kama watu waliokufa,
Because God was on a mission to destroy the power of death.
kwa sababu Mungu alikuwa katika kazi ya kuiharibu mauti.
Friend, if Jesus wouldn't rise from the dead, our faith would be in vain.
Rafiki, kama Yesu asingefufuka kutoka katika wafu, imani yetu ingekuwa bure.
Because Jesus rose from the dead,
Kwa sababu Yesu alifufuka kutoka katika wafu, na hiyo ndiyo furaha ya imani yetu.
that's the joy of our faith. That's the power of our faith.
Hiyo ndiyo nguvu ya imani yetu.
That is the power of your faith.
Hiyo ndiyo nguvu ya imani yako.
That's the joy of your life.
Hiyo ndiyo furaha ya maisha yako,
That you believe in the Savior who conquered death.
kwamba unaamini katika Mwokozi aliyeshinda mauti.
He destroyed the power of death by his resurrection.
Aliharibu nguvu ya mauti kwa kufufuka kwake.
The power of death was destroyed.
Nguvu ya mauti ikaharibiwa.
He rose from the dead.
Akafufuka kutoka katika wafu.
And everyone was trembling.
Na kila mmoja alikuwa akitetemeka.
The guards were trembling.
Walinzi walikuwa wakitetemeka.
And they ran to go and report what has happened at the tomb.
Na wakakimbia kwenda kutoa taarifa ya kile ambacho kimetokea kaburini.
They said, we have heard, but now listen, do what we are telling you now.
Na wakasema, tumesikia, lakini sasa fanyeni hicho ambacho tunawaambia.
Here is the money. Here is the money.
Pesa hii hapa.
Don't say that there was a miracle, there is an earthquake.
Msiseme kwamba kulikuwa na muujiza, kulikuwa na tetemeko,
But say that we were sleeping.
lakini semeni kwamba mlikuwa mmelala.
We were sleeping.
Tulikuwa tumelala.
And the disciple came and they stole the body.
Na wanafunzi wakaja wakaiba mwili.
And you are the watchman, you are guarding the tomb. And how do you say you were sleeping?
Na wewe ni mlinzi ulikuwa ukitunza, ukilinda kaburi, unawezaje kusema ulikuwa umelala?
And they said, we will defend you.
Na wakawaambia kwamba tutawalinda, tutawalindeni.
We will defend you. What do you say? Do you believe the disciples stole the body of Jesus Christ?
Unasemaje? Ungeamini kwamba wanafunzi wa Yesu wameiba mwili wa Kristo?
If the disciple would have stolen the body of Jesus Christ,
Kama wanafunzi wangeliiba ule mwili wa Yesu Kristo,
could you be ready to die for something that you know is a lie?
ungekuwa tayari kufa kwa kitu fulani ambacho unajua ni uongo?
Could they be ready to be executed like Stephen, the way he died, and many other disciples, apostles, the way they were executed for their faith in Jesus Christ, knowing that it is a lie that Jesus is not alive?
Je,
Can somebody stand by like that?
wangeweza kufanyiwa yote waliofanyiwa na kuuawa kama vile Stefano, kina Paulo, mateso yote waliopitia? Kuna mtu ambaye anaweza kusimama katika nafasi kama hiyo kama kufufuka kwa Yesu ni uongo?
We disqualify that argument because if that would have been true, the disciple would have not been led to die for Christ, whom they know they stole themselves their body. You cannot
Tunashinda hoja hiyo.
defend to death something that you know is a lie.
Tunashinda hoja hiyo kwa kuona kwamba wanafunzi wasingekuwa tayari kufa kwa ajili ya Kristo kama waliiba ule mwili wa Kristo na kufufuka.
And
Hauwezi ukakilinda kile kitu ambacho unajua ni uongo.
until now, the disciples of Jesus are still standing firmly,
Na mpaka sasa bado wanafunzi wa Yesu wanaendelea kusimama imara kusimama kwa ajili ya Bwana.
standing for the Lord. And some are still breathing their last at the death row because of Christ.
Na wengine bado wanapitia nyakati ngumu na kupumua pumzi za mwisho hata katika kizazi chetu kwa ajili ya Kristo.
Even in our generation. In Pakistan, there are so many pastors being executed standing for Jesus Christ.
Pakistani kuna wachungaji wengi ambao wameuawa kwa ajili ya kusimama kwa ajili ya Kristo.
In Iran, in many those other countries where there is a great opposition of the other faith.
Iran pamoja na mataifa mengine ambapo kuna upinzani mkubwa wa imani zingine.
So we disqualify that accusation.
Kwa hiyo tunashinda hoja hiyo.
Hallelujah.
Haleluya.
So Jesus conquered death by his resurrection.
Kwa hiyo Yesu alishinda mauti kwa kufufuka kwake.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Do you believe Jesus rose from the dead?
Unaamini kwamba Yesu alifufuka kutoka katika wafu?
If you don't believe, your faith is in vain.
Kama hauamini, imani yako ni bure.
Jesus, who healed before he got to the cross,
Yesu ambaye aliponya kabla ya kwenda msalabani
he still heals today.
bado anaponya hata sasa.
Jesus, who saved people before he got to the cross, he saved Zacchaeus.
Yesu ambaye aliokoa watu kabla ya kwenda msalabani, alimuokoa Zakayo,
Like Zacchaeus, he still saved today.
bado anaokoa hata sasa.
People of different career, different profession, different level of life. People are still getting saved because Jesus is alive.
Watu wa nyadhifa mbalimbali na kazi mbalimbali na maisha mbalimbali wanaokolewa hata sasa kwa sababu Yesu bado anaokoa watu.
Friend, Jesus is not in the grave.
Rafiki, Yesu hayuko kaburini.
Jesus is not in the grave.
Yesu hayuko kaburini.
The Savior who has saved you, he is not in the grave.
Mwokozi aliyekuokoa hayuko kaburini.
He conquered death by his resurrection.
Alishinda mauti kwa kufufuka kwake.
He overcame the power of hell.
Akaishinda nguvu ya kuzimu.
Hell stood before Jesus Christ when he was hanging at the cross.
Kuzimu ilisimama mbele ya Kristo alipokuwa ameangikwa msalabani.
And hell again stood at the grave to block him so that he will not come out. But he came out in the power.
Na ikasimama pia alipokuwa kaburini ili kwamba asitoke, lakini alitoka kwa nguvu.
Hallelujah.
Haleluya.
And he gave this declaration after he has rose from the dead.
Na akasema maneno haya baada ya kuwa amefufuka kutoka katika wafu.
Let us read from verse 16 to 20.
Tusome kuanzia mstari wa 16 mpaka 20.
When he came to his disciples, when he was talking to his disciples.
Alipowajia wanafunzi wake, alipokuwa akizungumza na wanafunzi wake. Na wale wanafunzi 11 wakaenda Galilaya mpaka mlima ule alioaagiza Yesu. Nao walipomwona walimsujudia.
Hallelujah. What a joy it was. When they saw him, they worshipped him.
Ni furaha namna gani ilikuwa. Walipomwona walimsujudia.
When they saw him, they worshipped him.
Walipomwona walimsujudia.
Brother, friend, live to worship Jesus.
Rafiki, ishi kumwabudu Yesu kwa nguvu zako, kwa kinywa chako, kwa maneno yako, kwa matendo yako.
With your strength, with your mouth, with your words, with your action. Live to worship Jesus because he is alive.
Ishi kumwabudu Yesu kwa Kwa sababu yuko hai.
He is alive. He conquered death.
Yuko hai, ameshinda kifo.
Hallelujah. Hallelujah.
Hallelujah.
Hallelujah. You can give a clap to Jesus.
Unaweza kumpa Yesu makofi.
Celebrate Jesus who is alive in Jesus' name.
Mshangilie Yesu.
Hallelujah.
Yuko hai katika jina la Yesu.
Proceed the leading.
Lakini baadhi yao waliona shaka. Yesu akaja kwao akasema nao, akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
After he is rose from the dead, this is the declaration he made. I have been given
Na baada ya kufufuka kutoka wafu akatoa tamko hili, nimepewa
all authority in heaven and on earth.
mamlaka yote duniani na mbinguni.
I've been given to me.
Nimepewa mimi.
And this is what I'm saying to you.
Na hiki ndicho ambacho nawaambia.
So therefore, go and make disciples
Hivyo basi, nendeni mkawafanye wanafunzi kwa mataifa yote, mwabatize kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu,
of all nations, baptizing them in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit, teaching them to observe all that I have commanded you.
mwafundishe yote niliyowaamuru ninyi.
But the last sentence is more powerful.
Lakini sentensi ya mwisho ni yenye nguvu zaidi.
And behold, I am with you always until the end of the time.
Na tazama,
Hallelujah.
nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari.
He is going to be with us. He's going to be with you. Wherever you are, the Lord is with you. He's not going to leave. He's not going to forsake you.
Atakuwa pamoja na sisi, atakuwa pamoja na wewe popote utakapokuwa. Bwana atakuwa pamoja na wewe, hatakuacha kamwe.
Wherever you are, remember this last sentence.
Popote ulipo, kumbuka sentensi hii ya mwisho.
The Lord said, I will be with you until the end,
Bwana anasema nitakuwa pamoja nanyi hata mwisho wa dahari,
until the end of your earthly life, until the end of the mission I have given you.
hata mwisho wa maisha yako hapa duniani, mwisho ile kazi niliyowapatia.
As I finish, I say this.
Napomalizia nasema hivi, tafadhali
Please find yourself, your place in God.
tafuta nafasi yako katika Mungu.
This Jesus who rose from the dead,
Huyu Yesu aliyefufuka katika wafu
he has all the power in heaven and on earth.
ana nguvu zote duniani na mbinguni.
He wants to partner with you, he wants to work with you.
Anataka kuwa mshirika pamoja na wewe na kufanya kazi pamoja na wewe.
He wants this power from him to go with you, to be with you wherever you are.
Anataka hiyo nguvu itokayo kwake iende pamoja nawe, iwe pamoja nawe popote utakapokuwa.
Hallelujah.
Hallelujah.
He's giving you the power.
Anakupa nguvu,
He's commissioning you.
anakuweka, anakutuma kuwa balozi wangu,
Be my ambassador. Reach the world.
uyafikie mataifa.
The field is the world,
Na shamba ni ulimwengu,
not Kariakoo,
sio Kariakoo,
not Kivule,
sio Kivule, sio Kigamboni, sio Dodoma.
not Kigamboni, not Dodoma. Where do you live?
Unaishi wapi?
The field is not that location.
Shamba sio mahali hapo unapoishi.
Sometimes we get the localized mind and then we serve in a shallow way because we think that once you have witnessed to your neighbor, you are done.
Wakati mwingine
Where that scripture, where do you find that scripture?
tunapokuwa na mawazo ya kawaida tunajikuta kwamba ukimhubiria jirani yako tu inatosha.
You
Umepata wapi hilo andiko?
witness it to your colleague at your office, you find that I'm done. I thank God, I've done.
Unahubiria tu watu wa ofisini kwako unaofanya nao kazi, na unasema namshukuru Mungu nimemaliza.
The Lord wants us to open our eyes and our mind to see what He wants you to see.
Bwana anataka tufungue mawazo yetu na macho yetu kuona kile ambacho anataka uone.
He wants us to see
Anataka tuone
what He sees.
kile anachokiona yeye.
See what the Lord sees.
Ona kile ambacho anakiona Bwana.
What does John 3:16 say?
Yohana 3:16 inasemaje?
You don't know by heart, my brother. Just speak it.
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mwaminiye asipotee bali awe na uzima wa milele.
For God so loved the world.
Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu.
What did the Lord love?
Bwana alipenda nini?
The world.
Ulimwengu,
That he gave his one and only begotten Son,
hata akamtoa mwanawe wa pekee,
so that whoever believes in him
ili kwamba kila mwaminie asipotee.
should not perish. Hallelujah.
Haleluya.
So, the field is the world.
Kwa hiyo shamba ni ulimwengu.
I prophesy somebody, God is going to give you a scholarship. You go to a certain country, preach about Jesus Christ.
Ninatabiri kwa mtu mmoja, Bwana atakupa nafasi kwenda nchi fulani uhubiri.
God is going to give you a journey, going into the village, going into a certain country. The mission is together with the work, but make sure you preach Jesus to somebody. Hallelujah.
Mungu atakupa nafasi kwenda kijiji fulani, nchi fulani, ni kwenda kufanya kazi, lakini hakikisha unahubiri mtu mmoja kuhusu Yesu.
Hallelujah. Last year when I was in California,
Mwaka jana nilipokuwa California,
I saw some guys, they are preaching in the street.
niliona watu fulani wakihubiri mtaani.
I ran from the hotel, I ran and I went to the street.
Nikakimbilia kutoka hotelini, nikawakimbilia kwenda pale mtaani.
I shook hands with those guys.
Nikawapa high five.
Let's preach. I know you're preaching in Spanish, but I understand the spirit. It is the gospel.
Nikawaambia najua mnahubiri Kihispania lakini ninaelewa katika roho ni Injili.
It is the gospel. So as they preach, I was praying in tongues.
Kwa hiyo walipokuwa wakihubiri nilikuwa nikiomba nikinena kwa lugha.
As they are preaching, I was praying in tongues.
Walikuwa wakihubiri na nena kwa lugha.
I said, oh, even in California, people are preaching in the street, at the highway.
Na nikasema hata California katika barabara
Big speakers, the guy, they come and park their car, put the speakers, and they began to preach. Hallelujah.
wakuja wakaweka gari zao na kufunga speaker wakaanza kuhubiri.
Wherever the Lord is sending, there is a divine mission.
Popote Bwana anapokutuma uko mpango wa kimungu.
Wherever the Lord will send you, there is a divine mission.
Popote Mungu atakapokupeleka kuna mpango wa kimungu.
To any hotel the Lord will send you, there is a divine mission.
Katika hoteli yote Bwana anakutuma kutakuwa na mpango wa kimungu.
Don't just go and eat and do your physical assignment. There is a divine mission.
Usiende tu kula na kufanya kitu kitu.
Find out the divine mission of the Lord. Find out the work that the Lord has called it will has a mark.
Tafuta mpango wa Bwana.
What are you doing here, my son? What are you doing here, my daughter?
Tafuta kile ambacho Bwana ambacho nasema unafanya nini hapa kijana wangu?
Find out the divine mission.
Unafanya nini binti yangu? Tafuta mpango wako wa kiungu.
Stand up on your feet.
Simama kwa miguu yako sasa.
I want you to lift up your... Let's watch, let's come. I want you to make a short prayer before the Lord.
Nataka uombe kwa ufupi mbele za Bwana kwamba Bwana
That the Lord will commission you.
atakutuma
Wherever you go, you should find out what is the divine mission for me being here.
popote utakapoenda. Utatafuta ni mpango gani wa Mungu wa mimi kuwa hapa.
Life is short.
Maisha ni mafupi.
You don't know how many days are still ahead of you.
Haujui ni siku ngapi ziko mbele yako zimebaki.
Find out to do something divinely for the kingdom of God.
Tafuta kufanya kitu fulani cha kiungu kwa ajili ya ufalme wa Mungu,
And then you find the satisfaction into your spirit.
na utapata utoshelevu katika nafsi yako.
When you do something for the kingdom, you find the joy.
Utakapofanya kitu fulani kwa ajili ya ufalme utapata furaha.
The Lord is going to open doors for you. You have some traveling.
Bwana atafungua milango kwako, utapata safari.
Some you'll be going inside the country, but to the place where you have never been. There is a divine mission there.
Wengine mtakuwa mkienda ndani ya nchi, lakini katika sehemu ambazo hamkuwahi kwenda iko kazi ya Mungu.
Yeah, some of you, the Lord will give you an internet to the village where you have never been.
Wengine Bwana atawapa intern kwenda kwenye vijiji ambavyo hamkuwahi kuwako.
Don't just see the money you're going to be paid by night.
Na usitazame tu ile hela ambayo utakuwa unaenda kulipwa.
Think of the divine mission.
Fikiria kazi ya kiungu.
Carry some things. When I'm there, after the workshop, I'll go to the market.
Utabeba baadhi ya vitu. Nitakapokuwa kule, baada ya kazi zangu, nitakwenda sokoni.
I'll talk to somebody about Jesus Christ.
Nitazungumza na mtu fulani kuhusu Yesu Kristo.
When I'm in a flight,
Nitakapokuwa katika ndege,
I'll give this flyer to somebody closer to me.
nitampa kipeperushi mtu ambaye karibu yangu.
I'll tell him that I'm the ambassador of Jesus Christ.
Nitaambia mtu mimi ni balozi wa Yesu Kristo.
I'm on a divine mission. I'm the divine mission.
Niko katika mpango wa kimungu.
Hallelujah.
Haleluya.